Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Leo Mei 8 kwenye kesi nyingine ambayo imetajwa mahakamani ni kesi ya watuhumiwa 61 wa ugaidi, ambapo kilichoendelea leo mbele ya hakimu Gwanta Mwankuga ni kwamba kesi hii imeahirishwa hadi Mei 22 mwaka huu, ambapo itakuja kwa ajili ya kutajwa tena, lakini upelelezi katika kesi hii umeelezwa kwamba haujakamilika. Lakini kingine ni kwamba kama unakumbuka, kuna wale watuhumiwa ambao walikata rufaa dhidi ya hukumu ambayo ilitolewa, na yote hii ni kutokana na watuhumiwa 25 walihukumiwa kwenda jela kwa muda wa miezi 6 kutokana na kitendo kinachodaiwa kwamba ni kuidharau mahakama kwa kutokufika wakati ambapo walitakiwa kufika na hawakufanya hivyo. Majalada ya rufaa ambayo yalikatwa na watuhumiwa hawa yameweza kupelekwa kwenye Mahakama Kuu. Watuhumiwa 59 ndio ambao wameweza kufika mahakamani, huku wawili wakishindwa kuhudhuria kutokana na kuumwa. Hii ni Ayo TV kutoka Arusha kwenye mahakama ya hakimu mkazi. Mimi ni Godfrey Thomas na hii ni Ayo TV.
Watu sasa wanajiondoa hapa. Sasa wanajiondoa.